Kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kutokana na harufu mbaya inayotoka kwenye mtaro uliopo eneo la Tandale mkoani Dar es Salaam, wakazi wa eneo hilo wameiomba mamlaka kuangalia namna sahihi ya kuweza kuwasaidia kuondokana na adha hiyo inayosababishwa na baadhi ya watu kutupa takataka usiku ndani ya mitaro inayopeleka maji katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema serikali inapaswa kuzuia mianya yote inayochangia uchafuzi huo wa mazingira, ikiwemo kuwadhibiti wale wote wanaoelekeza mabomba ya vyoo yanayomwaga maji machafu katika mitaro hiyo.
Hapa kinachotakiwa kwanza, sababu kama mfano labda barabara, si ndio? Barabara kuna watu wanafagia. Kwa hata humu ilitakiwa wapatikane, kwa sababu wao ndo wanachukua hela. Kwa hiyo ilitakiwa na watu wengine wateuliwe kwa bwana, nyie kitengo chenu kwenye mfereji, nyie kitengo chenu kwenye barabara. Sababu kama hivi taka ndio zinakuja, zingine zinakuja na maji, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu anayetupa taka humu. Kila mtu mlinzi wa mwenzake, hizi zingine zinatoka huko zinaletwa na maji.
Tunaomba watusaidie tu na hao wanaomwaga maji machafu, wanaotupa mataka hatuwaoni usiku. Sasa watusaidie kwa hilo, labda kwenye ulinzi fulani. Watusaidie kwenye ulinzi, maana sisi hatuwezi.
Ikifagiliwa uongo, kila mtu ataogopa. Kwa mfano kama hivi kila siku wakiona watu wanafagia wanasafisha nini, hata mtu ukiona taka zako utaogopa kutupa huko. Lakini ikiwa hakuna, na kitu kingine tunachokiomba, pawe na ulinzi maalum. Kwa sababu ukiwa na ulinzi maalum mfereji, kutakuwa hamna mtu atakayetupa taka, kila mtu ataogopa.
Wanawake wenye ulemavu mkoani Lindi wameiomba serikali kutoa elimu zaidi juu ya unyanyapaa, kwani wamekuwa wakipitia changamoto hiyo kutoka kwa watu wa karibu ambao wamekuwa hawatambui kuwa jambo wanalolifanya halifai. Wakizungumza na EATV, wanawake hao wamesema baadhi ya watu wamekuwa wakiwahukumu kwa kuwatazama na kudhani hawawezi kufanya mambo ambayo binadamu wengine au wanawake wengine wanayafanya.
Kwa mfano kama mimi ni mama, nakwenda kushughulika, nafanya shughuli zangu za nyumbani. Mtu anaweza akaja ananikuta labda ninafua. Ananiambia basi ninavyokuona unafua nguo naona kama hazitakati. Lakini cha ajabu mimi ni mlemavu, ni albino, lakini mikono yangu iko vizuri, sijalemaa mikono. Kwa maana hata ninachokifanya kutumia mikono yangu kinakuwa ni sahihi, lakini mtu bado anakuwa hakuamini kazi zile unazozifanya kutumia mikono. Naona kama hiyo nguo hazitakati, kwa hiyo bado huo ni unyanyapaa. Kwanza hatupendani. Kwa hiyo bado hiyo ni changamoto. Baadhi ya wanawake wanaweza wakapata nafasi za uongozi, lakini bado wakawa wanatudharau wanawake wenzao. Hawajui tumeanzia wapi, tunaweza tukashirikiana wote pamoja, lakini akishajua naye amepata. Ingawaje si kwa wanawake wote.
Yaani sisi akina mama ushirikiano haupo. Yaani ambacho kitu kinachokamisha sisi iko kitu kutuelekea maendeleo ni ushirikiano.
Wananchi wa mtaa wa Mbezi Beach B wameelezea kuwepo kwa hali ya ulinzi na usalama ulioimarika licha ya kuwepo kwa mapori ambayo yamekuwa yakitishia usalama kwa wananchi hao pamoja na kutaka kuondolewa kwa mapori hayo. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema viongozi wa mtaa hawapaswi kubweteka kwa kuimarika kwa hali hiyo ya ulinzi na usalama, huku mwenyekiti wa serikali hiyo ya mtaa akielezea mipango iliyopo ya kuhakikisha mapori yote yaliyopo ambayo ni tishio kwa usalama wa wananchi yanaondolewa.
Mi maoni yangu yani ni kuacha na kujitoa, yani kujishughulisha na shughuli za kijamii, yani ya watafute biashara wafanye, waache na vitendo vya uhalifu kwa sababu vinaumiza pia maisha ya watu na nini.
Mimi naambia vijana sasa hivi watulie, vijana bwana, nilivyoona changamoto kama hivi wanadondoka bado wadogo. Kwa hiyo watulie bwana, vijana watafuta ajira za kufanya bwana.
Baadhi ya wahalifu wamekuwa wakitumia mapori yale kama maficho, lakini pia kufanya uhalifu na kujificha, na wakati mwingine wanakuwepo huko wamewaulia watu maeneo ya mbali, lakini wanatumia maeneo yale kuja kuficha watu ambao wameuliwa. Kwa hiyo niombe tu maeneo yale sasa hivi tayari tumeshayawekea ulinzi mkali. Kwa hiyo kama kulikuwepo kuna mtu anatumia maeneo yale kufanya uhalifu, basi waache mara moja.